Naitwa Hidaya Kesi Mtogwe, naishi shehia ya Kama, kijiji Kilimani. Kwa hiyo maisha yangu nilivyoanzia, nilianza maisha ya tabu mpaka hapa nilipofikia. Nilianza kuishi kijiji kinaitwa Kanyeni, tulijenga banda huko tukaishi, kisha baadaye tukahama kwa sababu ilikuwa kiwanja sio chetu. Haya, tukaja zetu mpaka kwenye kiwanja chetu tukajenga tena banda. Banda hilo tuliishi tukaza watoto wetu, lakini banda hilo likaja likabomoka. Kubomoka tukaishi hivyo hivyo banda bovu, tumekaa kwenye banda bovu, hamna msaidizi wa kunisaidia, ila ndio hivyo shida. Niliishi na mume wangu na watoto wangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akajalia vijana wa mtaani wakanisaidia kukata miti na wakanijengea banda jingine. Nilipojengwa banda jingine nikakaa kwenye hilo banda hapa hapa Kilimani. Sasa nilipokaa kwenye hilo banda nimekaa nikazaa wanangu wale wangapi, watatu. Nilipozaa wanangu watatu kwenye hilo banda, nishachoka kwa sababu banda lilikuwa halina mshughulikiaji. Makuti nikate mwenyewe, kila kitu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilichoka majiti lile ikabidi lianguke. Nilipoanguka banda lile ikawa nahangaika pa kukaa. Pokuwa nahangaika pa kukaa tena ikabidi ni azimiwe banda nikae. Nilipoazimiwa banda nikakaa, Mwenyezi Mungu kanijalia, nikahangaika. Kaambia mume wangu sasa nataka nitoke. Wapi unaenda? Naenda zangu pwani. Kwa hiyo nikaenda kujitupa pwani ili kwa kutafuta nini maisha. Nikaenda zangu pwani, nikaenda kuanika dagaa. Yaani mwanzo nilikuwa nikibeba. Nikabeba dagaa mabeseni yale, nikipata 10,000 naeka 5, nikipata 5,000 naeka 2,000. Kaingia kwenye kibubu vya watu hivyo wanavyocheza. Kwa nikawa naeka 2,000 2,000 mpaka siku watu walipovunja nikapata 200,000. Kupata 200,000 zile nikanunua tufali kama 300. Nikaweka tufali zile. Mwenyezi Mungu akajalia nikaja nikabeba ujauzito, ikawa siwezi tena kufanya ile kazi. Nikakaa mpaka Mwenyezi Mungu akajalia siku hiyo nikaja kwenda zangu nyumbani nikagawa 50,000. Niliporudi na mimi nikaanza kazi yangu tena, nikapata 50,000 nikanunua jiwe gari moja. Niliponunua jiwe gari moja ile nikanyanyua chumba kimoja tu mpaka mwisho, lakini chumba kile kilikuwa hakina mabati. Nikahangaika mpaka Mwenyezi Mungu kanijalia tena uwezo, nikaja nikanunua tofali nyingine zile nikaweka ukumbi. Nilipoweka ukumbi ikawa ni chumba na ukumbi. Chumba hicho na ukumbi, mimi na watoto 6. Nikapata bati zangu 10, nikafunika chumba tu, nikahamia na watoto wangu 6 na mume wangu. Kwa hiyo ilikuwa tunalala humo humo kimaisha, kwa sababu ilikuwa maisha yetu sio mazuri. Mpaka Mungu kajalia nikapata kufunika bati ukumbini, nikagawa bati 5 ni majirani, nikafunika. Kwa hiyo mimi na mume wangu ikawa tunalala ukumbini, watoto wale wote nilikuwa nikiwalaza chumbani. Ushirikiano wa kujenga alikuwa hana. Si kwa kuwa alikuwa hapati hela, anapata, lakini mwenyewe ilikuwa hajaekea mambo ya kujenga, ilikuwa mwenyewe hajaeka, kwa sababu kama nikimsemesha mume wangu tufanye hivi, pata pesa hiyo hapo japo kidogo weka, akwambia yeye hajapata pesa ya kujenga, ambapo kuwa pesa ya kujenga ya kimaskini huwezi kupata milioni kwa umoja, ila 5,000 5,000 10,000 10,000 ukiweka tayari unafanya nini? Unaenda mbele. Lakini yeye ilikuwa hana mashirikiano hayo, hata ukimwambia masuala yapo ilikuwa yeye hakuelewi, alikuwa halipendi kwa kweli, ilikuwa halipendi. Lakini mimi nilikuwa nikimfosi, lazima ulipende, kwa sababu ya kuwa mimi sina pa kukaa na watoto wangu, wewe umeondoka, hukai saa 24 una mbio wewe, mimi umeniacha na watoto nahangaika. Hasa kama sijahangaika nikapata pa kukaa, kweli nitaishije? Wewe hupo, banda limeanguka, mimi niende wapi?
Kama sijahangaika. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kuhangaika kwangu mimi, kwa sababu ninapotoka yeye anasema kama mimi naenda kwa wanaume nini, lakini sasa nilikuwa nafanya nini? Nafunga tumbo, siwezi kumjibu kwa sababu ni mume wangu, lakini nilikuwa nikitoka hivyo hivyo kishida. Na Mwenyezi Mungu alinijalia, akanijalia uwezo nikapata na nikajenga kibanda hichi hapa, chumba kimoja na ukumbi, mpaka stage ya kukihamia hichi hapa, tukaishi hapa. Haya, nikahangaika tena, nikana gombana naye hivyo hivyo, mume wangu basi tufanye hivi tufanye hivi, hataki mambo yake mpaka kiubabe ubabe, labda umuibie. Yaani ile pesa yake kaiweka uione uiibe, mgombane, ndipo ufanye lako. Lakini kama itakuwa hujafanya hivi, hakupi. Sasa ilikuwa mfano ni nusu kwa siku nyingine nikishazidiwa kama ndo nishapata hii hapa sasa, lakini nimeishiwa pengine mfuko wa tofali wa saruji sina, huyu bwana pesa anazo nigaie, hataki. Basi ilikuwa siku nyingine nikipata dhambi nikimwibia kiake lilahi. Lakini nilikuwa namwibia kivipi? Kimalengo. Ile hela nikimwibia ilikuwa situmii kitu chochote, nanunua kama saruji mwenyewe, kisha naendelea nini na jengo. Hivyo ndo nilivyokuwa nikifanya mpaka stage nikapata hiki chumba na ukumbi. Nikaja nikahangaika tena, Mwenyezi Mungu akanijalia riziki, nikahangaika nikapata tofali tena nyingine, nikasaidiwa pa walo kuja anza kuchimba hicho kisima hicho, hata sijasikimaliza hapo mwanzo, wakanisaidia jiwe gari moja, na mimi mwenyewe nikahangaika na mifuko ya saruji, nikapiga tofali. Sikununua tofali, nilinunua mifuko ya saruji kama 6, nikapiga tofali hapo, nikapata chumba hicho hapo. Chumba hicho hapo alipokupata nini mume wangu kufa, chumba hicho hapo sijafunika, ilikuwa kimo tu hivi hivi. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia, alipokufa tu alileta misaada mengi. Alipopata misaada ile nikanunua nini bati. Bati zile ndo nikafunika hicho chumba, kikakaa hivyo hivyo. Juzi wanangu wadogo tu, sio wakubwa, wameenda zao na gari ya ng'ombe huko, wakabeba tofali. Wakabeba tofali, ndo wakapata saruji, tukakitia hicho chumba. Watoto hao 6, mmoja ndo huyo mdogo wao ndo sasa hivi akamchukua dada yake, wengine ndo wapo hapa nahangaika nao mwenyewe. Kama nilivyokuambia, hawana familia upande wa mume, kwa sababu familia yake sijui, na wala sisi hawatujui, na wala hawajui watoto wao. Kwa hiyo huyu hawana ushirikiano sina ushirikiano wa mtu wowote, ila ni watu Mwenyezi Mungu ajalie watokee kama hivyo wanisaidie basi, lakini sina ushirikiano wa ndugu wa mume, sina, kwa sababu kwa hawapo wala hawajui, kwa sababu ingalikuwa wanajua ingekuwa washakuja. Hapo awali mimi ndo mwanzo alikuwa sikai hapa, niko Pemba kwetu. Nilipoachika huko kwetu nikaja zangu huku kwa kakaangu. Nikaa nipo kwa kakaangu tena, tunaishi kwa kakaangu. Sasa bwana ndo akaniona pale kwa kakaangu. Tena ndo kanambia pale nikuoe nini, nikamwambia sawa. Tena ndo kaja nyumbani kaniposa na kunioa. Lakini sijaona familia yake hata moja, ila ni watu wake wa karibu aliowafikia ndo nilowaona na ndo walonipokea mpaka kadiri ya sasa hivi. Lakini na wao huyo mtu alomfikia na yeye Mungu kachukua maana yake. Kwa hiyo wapo watoto tu wa huyo mtu aliowafikia. Watoto nao hali zao nao duni, hawawezi kuwa wao wenyewe na familia kisha baadaye wakanishughulikia na mimi. Kwa kila mmoja familia yake napata, kwa sababu mimi mwenyewe zangu kazini, lakini siku nyingine kwa kazini nikienda nakosa mimi, sipati, au nimepata pengine 5,000.
5,000 haijakidhi mahitaji. Mchele kilo 2,000. Mimi ndani nina watoto watano na vijana dume vile vimekamilia. Au usiogope watoto wa kike wadogo wadogo, uogope wale watoto wa kiume wanavyokula. Kwa mimi ndani napika kilo 2. Kilo 2 za mchele ningepata 5,000 bado haijanikizi, nishapata mchele kilo 2. Sijapata nazi, sijapata viungo, sijapata kitoweo. Kweli imenikizi? Haijanikizi. Watoto wanasoma lakini wana changamoto, kwa sababu kama kwenye mitihani watoto wanataka kufanya mitihani wanatakiwa pesa. Sasa zile pesa mimi sizitimizi kwa sababu ya kuwa mahitaji makubwa. Mimi ndani nataka sabuni, mimi ndani nataka kula, na watoto wanataka vipi pesa za mitihani? Pesa zile za mitihani mimi nakuwa sitimizi, natoa nusu kwa sababu ya kuwa sina, ili wasiekwe nje watoto wafanye mitihani. Kwa hiyo watafanya mitihani, lakini wakifika mbele watakatishwa mitihani ya mbele kwa sababu wafanya nini? Sijakizi zile pesa zilizotakiwa, na mimi sina zile pesa za kukizi ile zikakamilia kamili. Kwa hiyo ni changamoto, na nataka misaada kwa watoto kusoma kwanza, napata shida, watoto madaftari, fomu, hata na kwenye nini kama hivyo malipo kwenye shule nakuwa ina changamoto kwangu mimi. Pesa kama hivyo nitaka kujamba pengine nitoe shilingi 5,000, 5,000 sina mtoto mmoja mimi shule. Haya, 5,000 hizo kwa watoto wote hao kwa hafla mimi nitazipata? Na watoto wote wanafanya mtihani mfano siku moja. Kwa hiyo nakuwa nashindwa. Watoto wanaekuwa nje hawana pesa za nini za kufanya mitihani. Nikitoa natoa nusu, kwa hiyo mitihani naona ambao wafanya nini? Nusu. Sasa inakuwa ile sio malengo ya kwa wale watoto wafanye mitihani nusu. Lengo mitihani yote wafanye wamalize. Kwa hiyo nashindwa hapo watoto wahudumikia kama hivyo mitihani kumaliza, pesa sina ya kuhudumikia vyote hivyo, na sina msaada mtu mwingine. Hawana upande wa baba, hawa mimi tu kama mimi. Na sio upande wetu ndio hivyo tajiri sana.
Vipi kwa upande wa familia nayo, kiupande wako?
Familia yangu mimi.
Ehe, kwa upande wa mashirikiano ukoje?
Baba, mamangu mimi kashakuwa mtu mzima kwa kweli, yeye mwenyewe ataka nimsaidie mimi. Lakini kwa upande wa wadogo zangu mimi au kaka zangu, kaka ni nusu kuwa hatujuani nitasema.
Kwa nini?
Kila mmoja analilia mama yangu. Kwa hiyo kila mmoja anafidia nini? Familia yake tu. Hakujali wewe. Kwanza ingalikuwa anapita ngala vile kukule. Yaani ile hali kukuliza mtu anaona labda hata kwenda mwambia angalau ni yeye sukari. Kwa hiyo mimi maisha yangu mimi tu. Sina wa kunisaidia wala nini.
Na labda umeenda katika sehemu husika, kwa mfano kuna sehemu mbalimbali za kuwasaidia watoto mayatima, kuna sehemu nyingine wajane. Kiupande wa kwako labda umechukua hatua yoyote kufika katika vyombo husika kuomba msaada?
Mpaka sasa hivi walipokufa tu baba yao, kuna mtu alitokeza anakuwa na yeye yuko kwenye vitengo vya watu yatima. Alikuja akawa nini watoto hapa akawasaidia, lakini ilikuwa tayari watoto washatolewa fomu zile za skuli, walikosa, wakapewa viatu tu vya skuli, kula. Mwaka huo mmoja wakapewa viatu, na hii Ramadhani ndo akawaletea kula. Abi Nasra na yeye ndio akatuunganisha hapo na Isihaba, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie, akawapa watoto nguo hawa kula, alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie heri, awajalie na baraka, awajalie neema ili wapate na sisi tupate. Lakini tunaomba msaada pa kukaa mpaka sasa hivi sina, kwa sababu mabati kama unavyoyaona yanavuja.
Mimi sina choo cha kuogea wala cha kujisidia haja kubwa, na nyumba sina, maana nyumba kwa vile inaingia maji bado sijakuwa nini, haijawa nyumba. Maisha ndio kama hayo, nahangaika. Kwa hiyo naomba msaada wenu, mutusaidie kwanza pa kukaa, na muhimu ni choo. Mimi nikija nikiumwa na tumbo usiku au watoto wangu tunateseka kweli. Watoto wanye tu hapo uwanjani, ukitupa tupa tu sio vizuri. Mimi mwenyewe nakuwa natumia choo cha msikiti. Choo cha msikiti ni mwenyewe huingia sasa kwa kweli, kama kwa nini? Kwa sababu choo cha msikiti ni cha watu wengi. Harufu yake hainiridhishi, lakini nafanya nini? Naingia kwa nsipo wana pangu. Sina pangu mimi, itabidi nifanye nini? Niingie chooni kwa msikiti nitumie kwa haja kubwa, kuoga pia naenda kwa choo cha msikiti. Sasa naomba msaada jamani, kwanza nionewe kwanza kwa hizi mvua zilizopo. Haya mabati nije nibadilishiwe, kisha nijengewe na choo, nijengewe na hili banda, pate angalau pa kukaa, nami nijue kama niko kwenye sehemu salama na watoto wangu pa kukaa. Hata kama nitahangaikia maisha, nitajua naenda mbio zangu huko, nikirudi na pale angalau pa nini pa kukaa pazuri, angalau na mimi hapa huji. Lakini nenda kwa mvua ikinyesha, godoro la wanangu huko hapo lilipo lavuja, lavujiwa sasa hivi, maji yashaingia ndani, roho yote na kwa kokote ninakokwenda sina, kwa sababu sina vipi pa kukaa pazuri. Na laiti ningalikuwa na pa kukaa pazuri nisingekuwa na wasiwasi, lakini na wasiwasi kwa mambo hayo hapo. Mimi nadhalilika kwa kweli na watoto hao kwenye mavazi ndio hivyo hivyo, nikipata za wawili wengine naacha, napiga hesabu na wanunulia wadudu tu, wakubwa naacha kama walivyo, naambia nyekeni hivyo hivyo. Sikukuu ikipita nikibahatika nanunulia mitumba mvae. Hiyo ndo maisha yangu yalivyo mpaka sasa hivi, mpaka pale nilipofikia.
Kama una chingine cha kuongeza.
Cha kuongeza mimi sasa hivi naomba msaada, wanisaidie, wanijengee angalau pa kukaa. Sina pa kukaa mimi na watoto wote, maanake na watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa kweli siwezi kila siku watoto wa kike wanakuwa ni walaze ukumbini kila siku, na mabalehe ndo kama hapo sasa hivi wanakuwa nao pia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie, wanisaidie, wanitafutie magodoro, wanisaidie, wanijengee, maanake magodoro pia sina, mabovu. Kwa hiyo naomba msaada kwao, wanisaidie.